DW Maoni.
Na msikilizaji, karibu katika mjadala wetu wa maoni. Mimi ni Sudi Mnette. Kila tarehe 15 Septemba mwaka, Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya kimataifa ya demokrasia, na kwa mwaka huu inaangaziwa akili mnemba kama chombo cha utawala bora, wakisema hivyo. Siku ya kimataifa ya demokrasia ni fursa ya kusisitiza umuhimu wa kuzingatia uhuru wa kujieleza, uhuru wa raia na utawala wa sheria, kuhakikisha taasisi zinazowajibika na kulinda na kukuza haki za binadamu zinatimiza wajibu wake. Hii ni siku muhimu sana katika mwaka kama huu ambapo zaidi ya nchi 50 zinazowakilisha nusu ya idadi ya watu duniani zinafanya uchaguzi. Hata hivyo, haki na maadili haya yanashambuliwa kote ulimwenguni. Uhuru unaminywa, nafasi ya raia katika udhibiti wa mambo yao inapungua pasipo matumaini yoyote. Akili mnemba kama nyenzo ya kusimamia utawala bora, lakini ikiachwa tu bila ya kudhibitiwa, hatari zinazoletwa na nyenzo hiyo zinaweza kuwa na athari kubwa kwa demokrasia, amani na utulivu. Hii inaweza pia kuanza kueneza au kuenea kwa habari potofu, kuenea kwa matamshi ya chuki na watu kuishi katika mazingira ya uongo au kutokuwa na uhakika wa mambo yanayowazunguka. Ingawa AI, kifupi hicho cha akili mnemba, ina uwezo wa kukuza na kuimarisha ushiriki kamili wa watu na usawa na usalama na maendeleo ya binadamu, kuongeza elimu juu ya michakato ya kidemokrasia na kuunda nafasi za raia zinazojumuisha zaidi, ambapo watu wana sauti katika maamuzi na wanaweza kuwajibisha watoa maamuzi. Leo mezani hapa nina Sada Mohammed Omar, binti wa Kikenya huyu akiwa Nairobi. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na yanahusika hasa na vijana. Kuna Maggid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kidiplomasia mwenye maskani yake huko Iringa nchini Tanzania, na naye pia Ali Saleh, mwandishi wa habari, mwanasiasa aliyewahi kuwa pia mbunge wa Malindi huko visiwani Zanzibar, na mwisho tena gwiji la kisiasa nikimwita hivyo kutoka eneo la kanda ya maziwa makuu. Huyu ni kiongozi wa upinzani nchini Burundi. Kadhalika amekuwa mgombea wa nafasi ya urais aliyesababisha upinzani mkubwa wa chama tawala nchini humo, mdau muhimu wa demokrasia Agathon Rwasa. Pasipo mashaka nyote bila shaka mnanisikia wakati huu na karibuni katika meza ya majadiliano.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Tunaanza na hilo la akili mnemba, mmelisikia katika utangulizi wangu. Kabla hatujaenda katika mambo au maswala jumuishi ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unasema AI lazima idumie ubinadamu kwa usawa na usalama. Hili linawezekana vipi? Hoja hii inaanza kwa Sada Mohammed Omar ukiwa Nairobi, Kenya. Wewe ni kizazi cha Gen Z, mnajua teknolojia na faida yake.
Teknolojia ya akili bandia inaweza kuvuruga demokrasia ikiwa haitadhibitiwa vizuri, kwa sababu inaweza kutumiwa na watu fulani, tuseme kupotosha ukweli au kuchochea chuki katika jamii. Lakini ikiwa itatumiwa vizuri, teknolojia kama hii ya akili bandia inaweza kutoa mchango mkubwa katika kuleta maendeleo katika sekta za jamii. Kwa hiyo mi nahisi inapasa katika kutafuta njia za kudhibiti matumizi yake, au tuseme bila kuingilia uhuru wa kutoa maoni.
Kwa namna gani serikali husika zinaweza zikadhibiti, manake au taasisi gani inaweza kuwa na wajibu huo? Kwa sababu hapo ndo kunazuka uingiliwaji.
Basically, ukiangalia katika maendeleo au sekta zote za jamii, ina maana katika uhuru wa kutoa maoni yake mtu au speech, basically freedom of speech. Kama wanaweza kuachia watu kuwa huru kuongea maoni yao bila kupotosha, kutoa habari za kupotosha au kuchochea, nadhani inaweza kuwa na mchango mkubwa zaidi.
Maggid Mjengwa ukiwa Dar es Salaam, upo ufahamu wa kutosha wa matumizi ya akili mnemba katika maeneo yote huko Tanzania, Kenya, kwa Sada hapo Uganda, Rwanda na pengine Burundi?
Bado uelewa ni mdogo ukilinganisha na idadi ya watu wa Tanzania na idadi ya vijana hasa ndio wenye kutumia simu na teknolojia hizi, lakini bado matumizi ya akili mnemba kwa maoni yangu Haijafikia viwango vile vya kusema kwamba ni vya juu, isipokuwa kuna watu wengi hasa hususan vijana, hata watu wazima wenye kutumia simu zao kwa mambo tu ya msingi ya kupiga, kutuma message bila kufahamu ndani ya simu hiyo kuna application nyingi tu ikiwemo hizo za akili mnemba ambazo zingeweza kumrahisishia mambo mengi kama angeweza kutumia kwa usahihi, kwa maana ya kutokuwa na matumizi mabaya ya hiyo teknolojia. Kwa hiyo mi binafsi inasaidia sana. Unaona kabisa kuna mengi unaweza ukayafanya kutumia akili mnemba hata katika kazi zetu. Sisi wengine tunafanya kazi ambazo inatusaidia, imekuwa ni nyenzo muhimu sana. Lakini kujibu swali lako, nadhani bado itachukua muda, ingawa vijana wanajifunza kwa haraka zaidi. Lakini kienda kwa Sauda, mi nafikiri udhibiti pengine si jambo ambalo tulifikirie sana. Tungefikiria zaidi uratibu, coordination, lakini sio kudhibiti, kwa sababu wakati tulionao kudhibiti ni ngumu. Lakini toa elimu alafu tuendelee na kuratibu hiyo teknolojia ili watu waitumie kwa usahihi bila kuwaumiza wengine.
Dhamira ya Umoja wa Mataifa katika maadhimisho haya ni kutoa fursa muhimu ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kujenga uaminifu na kulinda vizazi vya sasa na vijavyo. Ali Saleh, kwa kiasi gani hili limekuwa changamoto hata hapo ulipo Zanzibar kwa mfano?
Nimesikia utoaji mpya wa akili mnemba, ingawa nakubaliana na dangu wa Kenya tumezoea akili bandia, lakini vyovyote vile almuhimu ni kwamba ni AI. AI ni uvumbuzi ambao unaweza ukasema ni very very ground breaking. Unaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika ubinadamu kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho hukioni, lakini unaweza kukiona kidogo. Kwa mfano tu umeandika neno moja leo, mbegu au bandia au mnemba katika simu yako, basi hakikisha simu yako ukiandika kesho mne, ukifika kwenye B inakumalizia A. Hutafanya tena makosa ikiwa neno lile lishaingia kwenye simu yako. Hiyo ni sehemu ya akili bandia. Lakini akili bandia inaweza kutoka kwenye sayansi, kwenye historia, inategemea na wewe umefunzwa kiasi gani kutumia vitu ili kuona. Ni kama vile mtu ambaye anaweza akaona mbele kabla hajafika kule mbele kwa kutumia akili bandia. Sasa hiyo ina athari yake, ina hatari yake. Lakini nakubaliana na Maggid kwamba si vizuri kutumia neno kudhibiti, tutumie neno kuratibu, kwa sababu kudhibiti ndio kulikotufikisha hapa binadamu kukataa kudhibitiwa mpaka kufanya kila njia avumbue kitu ambacho hakidhibitiki au kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Ukisema unadhibiti watu, ina maana kwamba watakaojua ni wachache, kwa hivyo wale wanaojua wanaweza wakatumia vibaya, lakini pia inabidi watu wengine watafute njia za kujua kwa njia za kijanja. AI inapaswa kuwa ni somo ambalo linaweza vijana wa sasa wakaingizwa nalo kidogo kidogo, kwa sababu haitafika hii AI, itakuwa kubwa kama ambavyo ilivumbua kompyuta miaka kama 100 nyuma, alivumbua hata hakufikiri kwamba itafikia kiasi hiki hivi sasa. Ina umuhimu sana.
Nilikuuliza swali hili lakini umetoa majibu mengine mazuri hapo. Dhamira ya Umoja wa Mataifa katika maadhimisho haya ni kutoa fursa muhimu ya kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kujenga uaminifu na kulinda vizazi vya sasa na vijavyo. Swali langu ni kwa kiasi gani hili limekuwa changamoto hata hapo ulipo Zanzibar, Ali?
Najua ni changamoto, ndio nilikuwa nakuja hapo, kwa sababu sasa hivi una miongoni mwa vijana una wale ambao wako mbele na wale ambao wako nyuma. Sasa ikiwa tutasema kwamba watu wanataka kulindwa maadili yao, haki zao, basi wote angalau wafanane katika uelewa, na hiyo ndio challenge kubwa ambayo serikali inapaswa ihimize na iwepo na uratibu mzuri, ili watu waweze kufaidika na waweze, serikali iweze kusimamia, lakini watu wenyewe waweze kujisimamia haki zao na maadili yao kwa ujumla.
Kadhalika, himizo la Umoja wa Mataifa katika siku hii ya kimataifa ya demokrasia ni kwamba tuendelee kufanya kazi ili kujenga ulimwengu jumuishi zaidi wenye haki na usawa. Swali hili nalipeleka kwako kiongozi mkuu wa upinzani nchini Burundi, Agathon Rwasa. Himizo hili pia linaigusa Burundi kwa mfano?
Sasa kujenga ulimwengu jumuishi pasipo kuheshimu haki za watu itawezekana kweli? Ni vizuri kufikiria hivyo, kama tunaweza tukaunda dunia ambapo kila mmoja anathaminiwa, lakini itakuwa vigumu kwa sababu kwanza, maadili katika jamii ni kitu ambacho sehemu zingine kimekuwa hakina nafasi, hasa tukichukulia hii akili bandia kwa mfano, utakuta hii akili bandia itakuwa kinyume cha maadili ya watu mara nyingine. Sasa utumiaji mkubwa wa teknolojia ni mzuri kama, lakini maadili nayo yatazingatiwa na haki ya kila mmoja kuthaminiwa. Kwa hiyo ndoto hiyo ya Umoja wa Mataifa yeyote anaweza kaiunga mkono, ila sasa wale watakaoiweka vitendoni wanajichukuliaje? Ukilinganisha ulimwengu tayari wameshaugawa, eti nchi zilizoendelea, nchi maskini, nchi maskini zaidi, na kunafanyika nini ili kwa mfano hizo nchi ambazo ziko katika hali ya chini sana na zenyewe ziweze kukua. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu uchumi wa dunia ni kama umelimbikiziwa sehemu moja na sehemu zingine kuwa ni kama watu waliosahauliwa. Kwa hiyo hii dunia jumuishi itawezekana endapo pengine watu watarudi kwenye ile msingi ya zamani kabisa, kwamba mwanadamu ni mwanadamu, haijalishi rangi ya ngozi yake, haijalishi anaishi wapi, mwanadamu athaminiwe kama mwanadamu. Maendeleo yazingatie kuwa kila mmoja anapaswa kufikia viwango fulani na kila mmoja ajitahidi kusaidia kuweza kuvifikia.
Tukiachana na yale ya Umoja wa Mataifa na zingatio la AI, tuzungumzie sasa masuala mtambuka, dhana ya demokrasia. Demokrasia ni nini? Kimsingi demokrasia inafahamika ni mfumo wa serikali ambapo wananchi wote wanakuwa sawa mbele ya sheria na wanashiriki katika kufanya maamuzi ya kitaifa juu ya masuala ya umma. Mnaweza kuongeza mengi hapo ili wasikilizaji waweze kuelewa, lakini wakati huu ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya demokrasia, umma unajua nini hasa maana yake kwao? Sada Omar, kama unanisikia wakati huu,
Nadhani siku ya demokrasia duniani ni fursa ya kusisitiza sana umuhimu wa kuzingatia uhuru wa kutoa maoni, haki za sisi raia na utawala ambao tuko nao wa kisheria. Naamini pia ni wasaa kwetu sisi wa kuhakikisha uwajibikaji wa taasisi muhimu za jamii husika. Na jambo muhimu kabisa ni kwamba ni kuimarisha nguzo muhimu ya demokrasia ambayo moja kwa moja inakuwa ni haki za binadamu.
wananchi wanaelewa dhana hii kwa uhakika katika maeneo yenu?
Tunaelekea, tuko njiani, si wote wanaelewa, lakini polepole tunaanza kuelewa. Yani ni kitu ambacho watu wameanza kuamkia yani.
Majid, upi mfano wa demokrasia bora katika eneo lenu? Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi?
Kwanza kabisa katika hilo ambalo umelizungumza, nini tafsiri ya demokrasia, tunaweza tumeongea msingi wake, lakini tafsiri inaweza ikawa ni tofauti mahali na mahali, na demokrasia ya nchi za magharibi, Marekani inaweza ikatofautiana na ya Tanzania au ya Kenya, lakini kimsingi demokrasia kwangu mimi na tafsiri zaidi ile hali ya kushirikisha watu walio wengi. Kuna profesa mmoja wa sayansi ya siasa anaitwa Robert Dahl, yeye alisema demokrasia ni majadiliano endelevu yasiyokoma. Napenda namna yake alivyotafsiri hiyo, kwa maana ya kwamba siku zote ni dialogue, tuzungumze. Na katika hilo alisema demokrasia lazima izingatie walio wengi pia maoni yao, sauti zao zisikike, kwa maana isiwe tu ni wale wateule elite. Na katika hilo unaona kwetu, kwa mfano Tanzania, uzungumzia hali halisi, tulikuwa na utawala huko nyuma ambao ilikuwa ngumu watu kutoa sauti zao, maoni yao na kujisikia wako huru, lakini kwa wakati tulio nao tunao utawala ambao umeweka pia kama vigezo R4, maridhiano ni mojawapo. Maridhiano nadhani mimi kwangu ni msingi, ni mama wa ara zingine zote hizo zilizobakia, kwa maana kila kitu kinaweza kikatokea kutokana na maridhiano ya watu kuongea na kukubaliana.
na hata kukosoana, lakini mwisho wa siku lazima muwe kwenye hali hiyo ya maridhiano. Sisi kwetu hapa kwa mfano kwenye hilo tuna mchakato wa kuelekea dira ya maendeleo ya 25 na 50, inahusu vizazi vijavyo. Umezungumzia awali, tumeanza kuzungumza kupitia majukwaa mbalimbali, vijana, makundi mbalimbali yanashirikishwa kutoa maoni yao juu ya Tanzania au jamii wanaotaka iwe hata kuelekea miaka 50 ijayo kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu demokrasia lazima itoe fursa ya kushirikisha watu wa makundi yote. Hiyo ndio demokrasia
Hujataja mfano bora, manake ni kwamba tafsiri yako ya moja kwa moja, upi mfano wa demokrasia bora kwa maeneo hayo?
bora. Hatuwezi kusema, lakini Tanzania tuna nafuu sana kwa sababu tunaona hizo fursa zilizotaja za watu kuongea, kutoa maoni yao kupitia majukwaa mbalimbali. Hata unapozungumzia mipango hiyo, kumekuwa hata na tume ya haki jinai na ambayo ilizunguka ili watu waeleze yale ambayo ya kisheria yenye mapungufu. Kwa hiyo ni mfano mzuri. Hiyo serikali iseme tunataka kubadili hiki, ili watu wenyewe washirikishwe, watoe maoni yao. Kwa hiyo kuna unafuu. Sitaki ndugu zangu wa Kenya na Burundi wanikasirikia, lakini sisi tuna nafuu sana kulinganisha na nchi nyingine.
Msikilizaji, hizo R4 ambazo nazungumzia Majid hapo ni ile maridhiano kataja, kwa lugha ya kigeni unasema reconciliation, kuna mabadiliko reforms, kuna ustahimilivu resilience na kujenga upya yani rebuilding. Ali Saleh, unamsikia, umemsikiliza Majid hapa.
Nimesikiliza.
Hoja yangu ni kwamba hizi R4, wewe ni mdau wa moja kwa moja katika medani ya siasa, zinatekelezwa katika misingi mliyokubaliana?
Kwanza, hapajapatikana national consensus, makubaliano ya kitaifa. Sisi ACT tumekuwa tukihimiza sana kuwepo, pamoja na kwamba kweli kuliundwa tume, kweli watu walikaa, lakini bado tulisema twende hatua kubwa zaidi kupatikana national consensus, yaani makubaliano ya kijamii. Na kwa hivyo unaweza ukasema R4 zipo, lakini zina mashaka. Kwa mfano hivi sasa R4 kuzungumza habari ya kustahamiliana hakuonekani. Wiki hii kumezuka taharuki kwamba chama cha Chadema kinasema watu wake kwa ajili ya kutoa kwao maoni wamekuwa wakikamatwa, wakipotezwa na hata kuuliwa. Lakini kwa mfano mwaka huu tuna uchaguzi serikali za mitaa, lakini bado hatuna makubaliano hasa uchaguzi huo utaendeshwa vipi. Hivi sasa kuna watu wanakwenda mahakamani kwa sababu wengi tulikuwa tunaamini kwamba serikali isisimamie masuala ya serikali za mitaa, kuwepo na taasisi nyingine. Hivi sasa uchaguzi uko Novemba, basi bado watu walikuwa wanakwenda mahakamani kwenda kuhoji maneno hayo. Lakini hii si kusema kwamba demokrasia haijapiga hatua Tanzania. Kwa mfano, tumekuwa na maendeleo kidogo kwenye vyombo vya habari, angalau kuna uhuru wa kujieleza, mambo kama hayo. Tunasema kwamba tunapokwenda panahitaji maridhiano zaidi kuliko ambavyo tuko hivi sasa. Tukija kwa Zanzibar, hali vile vile haina maridhiano tukielekea kwenye mwaka wa uchaguzi.
Sada Mohammed Omar, unanisikiliza, umesikia hapo Majid akisema demokrasia imegawanyika kutokana na maeneo, yani kuna demokrasia ya Kiafrika, Kimagharibi, Kiasia na hata Kimarekani.
Demokrasia yani kwa sisi tunavyoielewa, kwa mfano kama kwa upande wetu Kenya na nchi zingine hapa Afrika, bado hatujaelewa demokrasia inavyotakikana. Bado tuko katika malengo ya kidemokrasia, lakini bado hatujaanza kuishi, bado tuko njiani, hatujafika penye tunakusudia. Kwa sababu demokrasia si kupiga kura tu baada ya miaka 3, 4 au 5, hapana.
Ndiyo,
Ni hali bora maisha, ni msingi muhimu, naelewa, na inakuwa na changamoto yake ambayo inakuwa inajenga kizungumkuti kati yetu sisi.
ndiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho bado lazima tuweze kuifafanua zaidi. Yani ni fursa ya kusisitiza umuhimu wa kuzingatia uhuru wa kutoa maoni, haki za kiraia, utawala kisheria, unaona, wasa kuhakikisha uwajibikaji, vile tunawajibika na taasisi muhimu za jamii. So bado yani hatujafikia hivyo yani, but niko yani nina matumaini tuko kwa njia tunaelekea.
Agathon Rwasa, unamsikiliza Sada hapo, anasema demokrasia ni zaidi ya vile ambavyo watu wengi wanavyoitazama. Wengi wanatazama katika wakati wa mchakato wa kupiga kura na mambo mengine kama hayo.
Burundi tunachokishuhudia ni kwamba kuna kujikanganya katika kueleza demokrasia ni nini. Walioko madarakani wanachukulia kwamba eti kwa sababu kuna uchaguzi eti kuna demokrasia. La hasha. Uchaguzi ni hatua mojawapo katika kujenga demokrasia. Demokrasia ni mpaka Kuheshimike sheria na haki za watu. Sasa utawala unapokuwa mbovu, unapokuwa legevu, unapokuwa unaendekeza uhuni kwa njia moja ama nyingine, ubadhirifu na mambo mengi tu ambayo hayaridhishi, hayapendezi hata kidogo, hatuwezi tukadai kwamba kuna demokrasia. Kwa hiyo demokrasia niseme kwamba ni kwanza ni utawala bora, ni msingi katika demokrasia. Pili ni haki za kila mmoja kuheshimiwa, hususan kama tunakubaliana kwamba kuna mfumo wa vyama vingi, kwamba kila chama kiwe na haki ya kuweza kuendesha shughuli zake pasipo kuingiliwa na serikali au mtu yeyote. Jambo ambalo halipo hapa kwetu ni kuwa watu wana uhuru wa kueleza na kukosoa serikali, kwa sababu serikali ipo si kwa ajili ya chama, ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo wananchi wote wawe na haki ya kuweza kukosoa serikali endapo haiwajibiki ipasavyo, jambo ambalo niseme ni kama mwiko, maana ukijaribu kukosoa hapo tu ujue unajiweka matatani, na ndiyo sababu watu wengi huwa wanapotea, wanapotezwa na vyombo vya dola na haki haitendeki. Demokrasia pia ni kuwa na mfumo wa mahakama ambao upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna anayedhulumiwa na yeyote. Chombo cha mahakama kama kinalegalega, hapo hatuwezi tukadai kwamba kuna demokrasia. Kwa hiyo tuseme kwamba ni japo tunaweza tukasema ni mchakato, lakini mchakato wenyewe una misingi yake, na misingi hiyo mara nyingi katika sehemu mbalimbali unaweza kukuta pengine ni misingi legevu sana.
Mnazungumzia walio madarakani wakati wote, lakini inaelezwa wakati mwingine hata vyama vya upinzani, namna uendeshaji wenu, wigo wa demokrasia ndani miongoni mwenu unakuwa finyu.
Hilo linawezekana, lakini unajua kila wakati inategemeana na hali halisi. Unajua, kwa mfano hapa kwetu serikali iliyopo ina kasumba ya kuvigawa vyama. Huwa kila mara inatafuta watu, inawarubuni ili kuvidhoofisha vyama, na itadai kwamba eti hiyo inatokana na kuwa hakuna demokrasia ndani ya vyama. Sasa serikali ambayo sasa inafanya ukiritimba katika, kwa mfano, kutoa nafasi za kazi kwa wananchi, inawapa wananchi wa chama chake pekee, inawarubuni kudai kwamba wamekosa kazi kwa sababu ya uongozi, wakijiunga au wakisapoti chama tawala watapata kazi. Ni kweli kwamba hakuna demokrasia katika vyama? Hilo siwezi nikazungumzia chama chochote kile, lakini tatizo tulilo nalo kwa mfano hapa kwetu Burundi ndilo hilo. Serikali imejikanganya, inafikiria kwamba chama tawala ndiyo nchi, ndiyo taifa. Kwa hiyo usiyokuwa mshirika wake huna haki yoyote, usiokuwa kwenye chama hicho huna haki yoyote, na hilo ni kinyume kabisa na demokrasia. Misingi yote ya demokrasia huku kwetu haipo, na kusema kwamba hakuna udemokrasia ndani ya vyama niseme ni alibis tu wanatumia ili kujieleza au kutafuta kujiosha mbele za watu.
Unazungumzia tukio lile la mwezi Juni mwaka uliopita, mama serikali ya Burundi ilisitisha shughuli za chama chenu ikidai kuna wahusika ambao wamelalamika kwamba waliondolewa kwenye uongozi baada ya kumpinga rais wa chama hicho. Imeelezwa hivyo, na aliyetajwa wakati huo ulikuwa ni wewe Agathon Rwasa. Kwa nini mtafute mchawi hapa?
Zaidi ya hapo mchawi ni serikali, na pengine hujajua, mwezi wa 3 tarehe 10 walichukua hao wahuni wao wakafanya eti kongamano wakiruhusiwa na serikali. Pindi mimi nimeandika kueleza kwamba tunatarajia kufanya kongamano ili kutatua matatizo yaliyokuwepo, lakini Wizara ya Mambo ya Ndani ikasema haiwezekani kufanya kongamano. Sasa ajabu ni kwamba tarehe 10 hiyo serikali yenyewe ikafanya kuu, ikachukua hao wahuni ikawapeleka Ngozi, majeshi yote ya taifa, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi, usalama wa taifa, mahakama na uongozi wa serikali, wote wakawa wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuu yao inafaulu. Ajabu ni kwamba tumefaili kesi mahakamani tarehe 26 mwezi wa 3, mpaka leo kesi haijaitishwa mahakamani kwa sababu hawana pointi yoyote. Hiyo ni kukuonyesha kwamba Mchawi ni serikali yenyewe ndiyo imeyasuka na ndiyo inayaendesha mpaka leo. Kwa namna hiyo sasa, demokrasia Burundi, tutadanganya watu kwamba demokrasia ipo na haipo. Kwanza hapa tukumbuke, demokrasia ni kinyume cha mambo ya kuu. Unajua, 2020 tulifanya uchaguzi mkuu, mpaka leo matokeo ambayo yametangazwa ya, awali ambayo mkuu wa tume ya uchaguzi alisema kwamba ilikuwa ni, nisemeje, kwa Kifaransa tunasema brouillon, yani rough paper, kwamba results zile alizozitangaza ni rough ya, akasema siyo matokeo rasmi.
Mm. Mm-hmm.
Na ikumbukwe tulifanya uchaguzi punde rais aliyekuwepo madarakani akafariki dunia, na likitokea hilo, kawaida spika wa bunge angechukua nafasi ya kuendesha mpito. Tukubaliane kwamba uchaguzi ulikuwa umefanyika. Kama ulikuwa umefanyika na matokeo yalikuwa ni halali, kwa nini sasa yule ambaye anadai kwamba ameshinda asisubiri yule ambaye alikuwa na haki kulingana na constitution yetu kuendesha mpito, na yeye akabidhi madaraka kwa yule aliyeteuliwa?
Nitarejea kwako Agathon Rwasa. Sada Mohammed Omar, maandamano ya vijana Kenya kutaka mabadiliko yanayoonekana kama vile yalifeli, maanake yanatajwa kwamba hayakuwa na mwelekeo, kulikuwa hakuna msingi wa kipi vijana wanakipigania, na ndio maana wakati huu unaona kimya kabisa. Unakubaliana na mtazamo huu? Wewe ulikuwa miongoni mwa waandamanaji.
Hapana, sikubaliani nayo. Unajua, mwisho wa siku ni watu kuelewana, na katika demokrasia ina maana kitendo cha kupaza sauti na kusikika. Kama tuliweza kusikizwa kwa mambo fulani, kwa nini tuendelee kupiga kelele? Tulitaka kodi ishukishwe, walipandisha kodi, tukataka ishukishwe, wakashukisha. Sasa kuna sababu nyingine mimi kupiga kelele?
Mlikuja na Ruto must go.
Kulikuwa na vitu fulani tulikuwa tunataka. Sasa hiyo ina maana hiyo pia tulikuja, nilikuwa nakuja hapo bado, tulianza na kodi ikashukisha. Ruto must go akatuita, tukakaa chini, tukaongea, tukaelewana. Kuna vitu fulani tulikuwa tunataka na tumeona zikifanyika. Hiyo tu tunakaa tunaangalia sasa. Hatuwezi endelea kupiga kelele kila siku unless kuna tatizo fulani tutasimama tuseme. Na so far so good, tunaendelea vizuri tu.
Kimsingi mambo yote yamekwisha, Kenya iko shwari sasa.
Hatujasema amekuisha, tunaenda mbele, hatujui ya kesho.
Ali Saleh, wewe ni sehemu ya siasa za Zanzibar na chama chako cha ACT Wazalendo ni sehemu ya serikali kwa Zanzibar. Kumepoa sana kwa jicho la mtazamaji, tuseme sio mfano mzuri kwa wakati huu.
Ya, kwa maana ya kwamba serikali ya umoja wa kitaifa inaendelea ipo, lakini kwa maana ya kwamba kuna msokotano katika mambo ya msingi, pia hilo ni la ukweli, kwa sababu upande wetu unadhani kwamba mambo mengi serikali haijatimiza. Kwa mfano, tumesema hapa katika kitu kimoja kikubwa ni suala mtu kupata haki ya kupiga kura na kura yake kuthaminiwa, na hadi hivi sasa hapa Zanzibar tunapigania mambo kadhaa kama ACT, tunapigania mabadiliko ya sheria za uchaguzi, tunapigania tume ya uchaguzi yenyewe ibadilike muundo wenyewe, lakini pia tunapigania uandikishaji wa wapiga kura. Hivi sasa tuko mwaka mmoja kasoro miezi miwili katika uchaguzi ujao. Kuna watu ambao hawana vitambulisho vya Mzanzibari kwa maelfu na wananyimwa kwa makusudi, lakini pia kuna watu ambao hawafikisha umri wanavyo vitambulisho vya Mzanzibari na ambao hawajaandikishwa katika upigaji kura. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tunakwenda kufanya raundi ya mwisho ya uandikishaji labda Januari au Februari, kukiwa kuna watu kadhaa wanakwenda katika taasisi za umma kuandikishwa kwa vyeti vya kuzaliwa hawapewi, lakini hawa walionavyo wanakwenda kwenye tume ya uchaguzi hawaandikishi. Kwa mfano, raundi ya mwisho ya uchaguzi ya uandikishaji iliyofanyika Pemba na Unguja miezi mitatu au minne nyuma, ilikuwa kwamba watu wakenda kupiga kura kuwajiandikisha, wanaambiwa mashine haisomi alama zao za vidole, lakini wakenda wengine vidole vyao vinasoma. Kwa hivyo tutakwenda katika uchaguzi tukiwa tumesongana sana. Na halafu vile vile Mnette, ukumbuke kwamba mara ya mwisho katika kitu ambacho tunakidai ni kwamba kuna sheria ya kura ya siku mbili, jambo ambalo mwaka jana lilisababisha vifo vya watu 21, 4 Unguja 17 Pemba. Na hili pia tunalipigania libadilike, lakini mpaka sasa hakuna masikilizano ambayo yamefikiwa, pamoja na kwamba tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa.
Umejiwahi hapo, mko ndani ya serikali, maanake Zanzibar inaongozwa na vyama viwili, na mnaposema mnapigania, mtu anajiuliza, lakini mbona wamo hawa, mbona wanaendelea kula?
Kula ni neno rahisi la kutumia. Sisi hatupo katika baraza, hatupo katika serikali ya taifa kwa ajili ya kula wala kwa ajili ya vyeo. Tuko pale katika kusimamia haki za Mzanzibari awe wa aina yoyote, kwa sababu sisi kwa mfano tukipigania watu kuandikishwa kura, hatusemi kwamba ni wanachama wetu, tunasema Wazanzibari wapewe haki ya kuandikishwa, awe CCM awe Chadema awe yote ile, kwa sababu haki ya kujiandikisha na haki ya kupiga kura na kura yako kuheshimiwa ni ya Mzanzibari yoyote, si ya mtu wa ACT peke yake. Kwa hivyo tukipigania haya, nataka watu watuelewe, na tumesema sana, tunapigania Wazanzibari wote kwa sababu tunataka watu wote wawe na sauti, ili serikali ambayo itakuja kuundwa kutokana na uchaguzi halali, uchaguzi ambao wote waliotimiza miaka wenye haki ya kupiga kura wapiga kura, hiyo ni serikali jumuishi. Lakini kuwa ya serikali ambapo watu wametengwa kwa ajili ya haki nyingine wananyimwa, alafu wengine wanapiga kura, hauwezi kuwa na uchaguzi ambao unaweza kuwaita halali, kama uchaguzi ambao ulifanyika mwaka 2020 ambapo kura nyingi hazikuhesabiwa. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba kumeundwa serikali ambayo ilikuwa na sauti ya umma. Kama unakumbuka, sisi ndio tukaitwa na tukakubali kuingia katika serikali ili kufanya mabadiliko ya kimsingi ya mfumo wa haki za wananchi.
Majid, umemsikia hapo Ali Saleh. Bila shaka unapozungumzia mifumo ni taasisi madhubuti za uchaguzi, mahakama na vyombo vingine kufanya kazi. Yote haya yamezungumziwa. Kwa nini katika mataifa ya Afrika mengi taasisi huru kama za uchaguzi, mahakama na vyombo vingine vyenye kusimamia sheria vinakuwa vimeregarega hivi au vinaregarega hivi?
Ni changamoto katika nchi za Kiafrika na demokrasia kama tulivyosema awali ni mchakato, ni majadiliano endelevu. Tusisahau pia demokrasia ya vyama vingi. Kwa mfano katika nchi zetu hizi Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilirudi tena mwaka 92, 85 tuliokuwepo tulimwona James Mapalala anakamatwa anawekwa ndani kwa sababu tu ya kudai vyama vingi. Kwa hiyo tumetoka mbali na hapa tulipo sasa tunazungumzia mchakato au demokrasia ambayo inatoa nafasi ya kuhoji na kushiriki kuleta hayo mabadiliko. Ukiangalia tulikotoka na sasa, kuna mambo yanabadilika kwenda kwenye ubora zaidi, na katika hilo mimi niko optimistic na naamini kabisa tukiwa na nafasi hii tulio nayo sasa ya kuweza kutoa maoni yetu kwa uhuru na kuchangia kwenye mabadiliko, kuna nafasi kubwa ya kuboresha hiyo mifumo ambayo kwa kweli ni muhimu ikawa na mabadiliko makubwa ya kimsingi, ili huko tunakokwenda demokrasia imarike zaidi. Lakini tukirudi au kwenye vyama, demokrasia kwenye nchi zetu inahusu vyama vya siasa. Tumemsikia Agathon anazungumzia hali ilivyo Burundi. Mimi nikisikiliza nasema hiyo nchi ngumu kweli, kwa sababu wako nyuma sana. Na kuna mtu mimi aliwahi kuniambia amesafiri kutoka Ulaya kwenda katika moja ya nchi za jirani hapa, akasema ni tofauti kubwa sana na Dar es Salaam. Wale alipowakuta kule wenyeji hawawezi hata kuongea, dereva wa teksi hataki kuongea siasa, hawataki kuongea mambo yoyote ya siasa. Kwa hiyo bado kuna nchi katika ukanda wetu ziko nyuma sana katika demokrasia, na demokrasia ya ndani ya vyama vya siasa hatuwezi kupuuza, ni kwa sababu tuna vyama vya siasa vingine vinamilikiwa na wachache, yani wachache hao ndio wanakuwa wanajua kila kitu, sio shirikishi. Kwa hiyo kuna changamoto ya intra-party democracy ndani ya vyama vya siasa, nao ni shida. Lakini lingine ambalo ni la kuzingatia kwenye demokrasia ni itikadi. Kwa nini huko Burundi watu wanachukuliwa wanakwenda huku? Wewe huwezi katika Zanzibar mtu ambaye ni wa ACT ghafla tu akaenda CCM au wa CCM akaenda ACT. Ni kuna itikadi ndani yake. Kwa hiyo hiyo nayo ni ya msingi sana. Vyama vinapokosa itikadi, kwa maana nini wanasimamia, wanataka uchumi wa namna gani, wanataka nchi iende vipi, unaweza ukapata tabu sana kwenye kuijenga demokrasia pale ambapo chama hakina itikadi, hakina roho yake hasa inayojitambulisha nacho. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto tunapozungumzia demokrasia. Vyama vyetu vinaundwa lakini havina misingi ya kiitikadi. Chama cha Mapinduzi kwa mfano kinayo misingi ya kiitikadi ya kuundwa kwake tangu enzi za tano, kina wapiga kura wake kwenye maeneo ya vijijini, hiyo ndio electoral base yake.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna vyama mimi nikiangalia hapa nyumbani Tanzania havijajihangaisha kwenda vijijini ambapo ndipo serikali za mitaa matokeo yake huwa yanaamua uchaguzi unaofuata, kwa sababu lazima uwe na watu kwenye vitongoji, vijiji na mitaa, viongozi, ili waweze kukisaidia chama chako kujenga chama chako, lakini itikadi ya chama hicho ikaeleweka miongoni mwa watu. Mikutano ikijaa watu haimaanishi kwamba wale watu wamekuelewa wanaenda kukupigia kura. Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mfano katika Tanzania bara una umuhimu mkubwa sana kuamua matokeo ya uchaguzi unaokuja wa 2025. Kwa hiyo rai yangu kwa vyama vya siasa lazima vijitambue na viende kwa wananchi kwenye matawi na viweze kujitambulisha kiitikadi zaidi na kupata kushiriki kwenye serikali za mitaa ili ziweze kujenga msingi mzuri katika uchaguzi mkuu.
Uchaguzi uliopita, Maggid, wa serikali za mitaa na tawala za mikoa, kulikuwa na matatizo ambapo upande mmoja tu uliweza kupiga kura na wanasema imefanyika hila katika utambuzi na upande mmoja ukushiriki. Wakati ule unakumbuka kilichotokea, lakini unaposema kwamba vyama vya siasa viende vijijini havijafika huko, unatumia kipimo gani? Mjadala huu unaweza kuwa mrefu. Niende kwake Agathon Rwasa. Ipo siku Afrika ikiwemo Burundi, kama alivyosema Maggid hapo, itakuwa ikiendesha uchaguzi wake huru na haki bila mashaka ya kusababisha vurugu na kuondosha ile hali mamlaka kuingiliwa na nguvu za kijeshi kama ilivyo kwa Mali, Niger na Burkina Faso.
Hiyo itawezekana, ila sijui itawezekana lini. Ni hapo watu wabadilishe kwanza fikra zao, wachukulie kwamba utawala upo kwa ajili ya kuwajibika kwa ajili ya wananchi, si kuwepo kwa ajili ya kujinufaisha wale watawala tu. Hilo ndilo tatizo kubwa tulilo nalo. Walio wengi huwa wanaingia katika siasa huku wakilenga tu kujaza mifuko yao, na inasababisha ubadhirifu wa mali ya umma na vitendo vingine vinavyofanana na hilo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama mwenzangu alivyosema ni optimistic, na mimi niko optimistic kwamba kutakuja kufika kipindi ambapo watu wataelewa kwamba serikali haipo kwa ajili ya wanaoiunda pekee, bali ipo kwa ajili ya taifa zima. Na tukifikia hapo, Afrika itajikwamua. Kwani leo ukija kuangalia maliasili tuliyo nayo inamfaidi nani? Inafaidi walioko madarakani na investors kama wanaweza wakaja, ama ni watu wanaokuja wanachukua mizigo, wanatoa hongo kwa viongozi, viongozi wanajenga mavila, wanapata majumba Europe wapi, lakini mwananchi yeye hali yake inabakia kuwa duni. Tusipobadilisha fikra na watu kwenye vyama wasiwe ni watu tu kama washabiki wanaunga mkono tu chama kwa kuunga mkono pasipo kuangalia maslahi ya wananchi. Hao viongozi wanayahakikishia vipi wananchi? Hapo itakuwa bado shida. Lakini kadri muda utakavyokwenda, nina imani kwamba watu wataelewa ya kwamba taifa ni la watu wote na kila mmoja ana haki ya kupata maslahi katika taifa lake, na vyombo vya serikali vipo kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja anapata maslahi hayo na kuweza kuyafaidi. Hiyo tutaifikia pengine si mbali sana, tuseme kizazi hiki kinachokuwa pengine kitaweza kufikia lengo hilo.
Msikilizaji, mimi ni Sudi Mnette na leo tulikuwa tukijadili siku ya kimataifa ya demokrasia. Hii inaadhimishwa Septemba 15 ya kila mwaka. Wageni wangu ni Sada Mohammed Omar kutoka Kenya, Maggid Mjengwa wa Tanzania, Ali Saleh akiwa Zanzibar na kiongozi wa upinzani huko Burundi Agathon Rwasa. Kama mnanisikiliza tena kwa wakati huu, nyote kwa pamoja na washukuru kwa kushiriki kipindi hiki.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.